Hii ni update kutoka Global TV. Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma ameupongeza Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi WCF kwa kuendelea kutafuta maoni kuhusu sheria inayosimamia mfuko huo ili kuboresha utoaji wa fidia kwa wafanyakazi. Jaji Mkuu ametoa wito huo jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa kikao kazi baina ya waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania na Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi WCF hivi karibuni. Pamoja na pongezi hizo, Profesa Juma amewahimiza majaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania kuendelea kutoa ushauri wa kisheria utakaosaidia kufanyika kwa maboresho ya sheria fidia kwa wafanyakazi WCF na hivyo kuongeza tija na ufanisi kwenye mnyororo wa utoaji haki kwa wafanyakazi wanaopata madhira kutokana na kazi.
Na tumeambiwa vile vile kwamba kazi yetu Mahakama ya Rufani ni kutafsiri sheria. Sasa katika kutafsiri sheria tunatakiwa kuweka mizani sawa. Huu mfuko una fedha, lakini hizo fedha sio nyingi kiasi cha madai yawe makubwa kuliko uwezo wa mfuko. Sasa moja ya majukumu yetu tunapotafsiri sheria, tunajaribu kuweka mizani sawa, uwezo wa mfuko kulipa na vile vile athari ambayo mfanyakazi amepata. Ni kazi ambayo ni muhimu sana katika jamii yetu, kwa sababu tumezoea hasa katika kesi za kashfa, utasikia mtu anasema nitakufungulia shauri, nitadai bilioni 10, nitadai bilioni 200. Kwa hiyo ukitoa fidia bilioni 200 dhidi ya mfuko, mfuko unafilisika. Na ndio maana kuna umuhimu kazi ya majaji, kazi ya mahakama ni kuweka mizani sawa, kuhakikisha kwamba huu mfuko ni mzuri, unaendelea, haufilisiwi na pengine shauri moja tu au mashauri machache, ili iweze kututumikia sisi sote.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, akizungumza wakati wa kufungua kikao hicho, amewahakikishia waheshimiwa majaji hao kuwa mapendekezo wanayotoa ya uboreshaji wa sheria hizo yatapokelewa na kufanyiwa kazi.
Eneo hili ambalo tunalitamani sana kuendelea kupata mapendekezo yake ni eneo jinsi gani tutaweza kuweka urahisi wa kushughulikia waajiri ambao hawajajisajili WCF na wanachelewa kupeleka michango kwa ajili ya wafanyakazi wao. Eneo hili ni muhimu sana, kwani waajiri wasiotekeleza sheria ya fidia kwa wafanyakazi wanakwamisha jitihada za serikali katika kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanakuwa na uhakika wa kipato pale wanapopata ulemavu kutokana na ajali au magonjwa yanayotokana na utekelezaji wa majukumu yao kazini.
Naye mkurugenzi wa WCF Dr. John Mduma amesema kwamba ushirikiano baina ya mfuko huo na Mahakama ya Tanzania umechangia katika maboresho kadhaa kuhusu sheria ya fidia kwa wafanyakazi, ambapo pia michango ya waheshimiwa majaji imehusika.
Kwa faida ya majaji wa Mahakama ya Rufaa nchini ni kwamba WCF imekuwa ikishiriki kuratibu vikao kazi kama hivi na watendaji wa mahakama katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa sasa tuko kwenye apex ya judiciary ya Tanzania. Tumekuwa tumetoa mafunzo haya katika kanda mbalimbali katika level ya Mahakama Kuu kwa hii wimbi la sasa hivi, na leo tuko Arusha tukiwa tuko mbele ya waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa. Michango iliyotolewa katika session zilizotangulia imetumika katika kuboresha sheria yetu ya fidia kwa wafanyakazi.
Naitwa Grace Sikuni, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.